Mariupol amesema takriban raia 100 bado wamekwama kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal ambacho kinakabiliwa na mashambulizi makali kutoka kwa vikosi vya Urusi. Hayo yanajiri wakati ambapo Marekani imesema kuna dalili zinazoonyesha kuwa raia wa Ukraine wanapelekwa kwa nguvu nchini Urusi. Grace Kabogo anauangazia kwa undani mzozo kati ya Urusi na Ukraine.
Msaidizi wa meya wa Mariupol, Petro Andriushchenko, amesema leo kuwa raia wapatao 100 bado wamebaki kwenye kiwanda hicho kilichopo kwenye mji huo wa bandari. Hata hivyo, Petro ameandika katika mtandao wa mawasiliano wa Telegram kuwa hali hiyo haipunguzi mashambulizi yanayofanywa na Urusi. Awali Ukraine ilisema raia wote wameondoka kwenye kiwanda cha Azovstal na Urusi pia ilidai kuwa zoezi la kuwaondoa raia kutoka kwenye eneo hilo limekamilika. Haya yanajiri wakati ambapo afisa mmoja wa Ukraine amesema miili ya raia 44 imekutwa katika kifusi kwenye jengo moja katika eneo la Izium lililoko katika mji wa Kharkiv ambao umeharibiwa na Urusi mwezi Machi. Afisa huyo Oleh Synehubov ameandika katika mtandao wa Telegram kwamba jengo hilo la ghorofa tano lilianguka likiwa na watu ndani. Kwa mujibu wa Ole, huo ni uhalifu mwingine wa kivita wa kutisha dhidi ya raia uliofanywa na Urusi inayoikalia kimabavu Ukraine. Ama kwa upande mwingine, jeshi la Ukraine limesema leo kuwa majeshi ya Urusi yamefyatua makombora saba jana usiku kuelekea kwenye mji wa bandari wa Odessa ulioko kusini mwa Ukraine. Kituo cha maduka makubwa na bohari moja vimeshambuliwa na kusababisha mauaji ya mtu mmoja na wengine watano wamejeruhiwa. Msemaji wa jeshi Natalia Gumenyuk ameandika katika mtandao wa Facebook kwamba wakati wa kutafuta malengo ya kimkakati makombora yamefanikiwa kuyaharibu maeneo hayo. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Marekani imesema kuna dalili zinazoonyesha kuwa raia wa Ukraine wanapelekwa kwa nguvu nchini Urusi. Msemaji wa wizara hiyo John Kirby jana aliwaambia waandishi habari kwamba raia wa Ukraine wanachukuliwa bila ridhaa yao na kupelekwa Urusi.
I can't assert to the number, but
Siwezi kusema idadi ya watu wangapi ambayo tumeiona, lakini kwa hakika tumeona dalili kwamba raia wa Ukraine wanapelekwa Urusi.
we certainly have seen indications that Ukrainians are moved from Ukraine into Russia.
Dalili nyingine ni kwamba Urusi haitokubali kuheshimu uhuru wa watu wa Ukraine na kwamba wao ni raia wa taifa jingine.
Certainly another indication that he simply won't accept and respect Ukrainian sovereignty and that they are citizens of another nation.
Kirby ameitoa kauli hiyo kujibu madai ya Ukraine kwamba takriban watu milioni 1.2 wamepelekwa Urusi na wamewekwa kwenye kambi mbalimbali. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock leo anatarajiwa kuizuru Ukraine, ziara inayotarajiwa kusaidia kuimarisha uhusiano baada ya kuwepo mvutano wa kidiplomasia kuhusu upelekaji wa silaha. Aidha, wizara ya Ufaransa inayohusika na masuala ya Umoja wa Ulaya imesema nchi wanachama za umoja huo zinakaribia kufikia makubaliano madhubuti kuhusu pendekezo la Umoja wa Ulaya la kupiga marufuku uagizaji wa mafuta kutoka Urusi. Nalo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakutana kwa mara nyingine tena siku ya Alhamisi kuujadili uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Hiki kitakuwa kikao cha 16 tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake Februari 24. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa litakutana Alhamisi kuzungumzia kuzorota kwa hali ya haki za binadamu nchini Ukraine.
Na bado tukituama na taarifa kuhusu vita vya nchini Ukraine, shirika la Umoja wa Mataifa limesema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeathiri juhudi za kuleta maendeleo na kupunguza umaskini miongoni mwa jamii barani Afrika. Mwandishi wetu Ruben Chama anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa na Mkurugenzi wa Afrika wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP, Ahunna Eziakonwa, ameonya kwamba vita vya Urusi na Ukraine vinatishia hali ya usalama na maendeleo barani humo.
Africa, this is a continent that is facing
Afrika ni bara ambalo kwa sasa linakabiliwa na udhaifu mkubwa kutokana na athari za mgogoro wa kivita nchini Ukraine. Urusi na Ukraine ni nchi zilizo mbali na kanda ya Afrika, lakini madhara ya mzozo wa kivita baina ya nchi hizo kwa bara hilo yanaonekana kujitokeza kwa njia moja au nyingine, na hivyo basi pana haja ya kutafuta suluhu la kudumu kwa pamoja.
To seek solutions together.
Akizungumza na wanahabari mwishoni mwa juma kutoka afisi ya Umoja Mataifa mjini Geneva, naibu huyo wa katibu mkuu ameweka bayana kuwa mzozo kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unaathiri usalama wa chakula, ongezeko la uhaba wa mafuta na ufadhili wa bara la Afrika. Halikadhalika, afisa huyo mkuu wa shirika la UNDP ameongeza kusema kuwa vita hivyo nchini Ukraine vimeleta athari mbaya kwa baadhi ya mataifa ya Kiafrika na kwamba hilo ni janga kubwa ambalo halijawahi kutokea katika bara hili.
I think one of the things that was stunning For the continent and a rude awakening.
Nafikiri jambo moja lililowashangaza wengi ni kufahamu kuwa bara la Afrika linategemea kwa kiasi kikubwa mno uagizaji wa bidhaa kutoka mataifa ya kigeni ili kukidhi mahitaji ya raia wake. Hata mataifa mengine barani humo yanategemea kwa asilimia 80 uagizaji wa ngano kutoka Urusi na Ukraine.
From Russia and Ukraine.
Aidha, Bi Eziakonwa amesema serikali barani humo zinakabiliwa na shinikizo la kidiplomasia kuchukua upande katika mzozo unaoongezeka kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi. Kwa mujibu wa shirika la UNDP, baadhi ya nchi barani Afrika hutegemea hadi asilimia 80 ya ngano inayotoka Urusi na Ukraine. Wadadisi wa mambo wanadokeza kuwa mfumko wa bei za bidhaa kama vile chakula, mbolea na mafuta unaweza kuchochea hali ngumu ya maisha katika jamii nyingi na pengine kusababisha machafuko. Ruben Chama, DW, Nairobi.
Nam, asante sana Ruben Chama kutoka Nairobi. Sasa tuelekee mjini Dar es Salaam. Serikali ya Tanzania imesema inatoa shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kutatua tatizo la kupanda kwa bei ya mafuta kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vita vinavyoendelea hivi sasa kati ya Urusi na Ukraine. Fedha hizo ni mkopo kutoka kwa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Deo Kaji Makomba na maelezo zaidi.
Kauli hiyo ya serikali ya Tanzania imetolewa na Waziri wa Nishati nchini humo January Makamba wakati akitoa tamko la serikali bungeni mjini Dodoma kuhusiana na tatizo la kupanda kwa bei ya mafuta baada ya kutakiwa na Spika wa Bunge la Tanzania Tulia Ackson wiki iliyopita atoe tamko la serikali kuhusiana na kupanda kwa bei ya nishati hiyo muhimu. Akitoa tamko la serikali, Waziri Makamba amesema kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, serikali imekwishaanza utaratibu wa kuchukua mkopo wa masharti nafuu kutoka kwa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF kwa ajili ya kuweka ahueni kwenye bei za mafuta, na kwamba mchakato huo uko mbioni kukamilika na unafuu wa kupanda kwa bei utapatikana kuanzia mwaka ujao wa fedha. Hata hivyo, Waziri Makamba amesema kutokana na mahitaji ya wananchi, ushauri na mapendekezo ya wabunge, Rais Samia alitoa maelekezo kuwa ahueni ya bei ya mafuta itafutwe haraka zaidi, serikali jinyime na kutolewa shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta nchini Tanzania.
Mheshimiwa Spika, ruzuku hii ya shilingi bilioni 100 itatolewa kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta kuanzia tarehe 1 Juni mwaka 2020 kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais jana. Hii inatokana na kuwa wafanyabiashara kwa mfumo wa biashara ya mafuta, wafanyabiashara wa jumla wamekwisha lipia gharama ya mafuta ambayo imejumuishwa kwenye bei, na wafanyabiashara wa mafuta katika vituo wamekwisha kununua mafuta kwa bei inayotumika sasa.
Kulingana na Waziri Makamba, nafuu hiyo ya bei ya mafuta itakayotokana na shilingi bilioni 100 ni nafuu ya kipindi cha mpito kuelekea kwenye mwaka wa fedha, ambapo nafuu nyingine inayotokana na mikopo kutoka Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF itawasilishwa katika mwaka ujao wa fedha na itaelezwa kwa kina. Hatua hiyo ya serikali imepokelewaje na watu mbalimbali?
Kwa majina naitwa George Kasera, ni mkazi wa Mwanza Mabatini. Mimi kwa maoni yangu, mimi nadhani mama tumpongeze kwa uamuzi mzuri aliochukua, maana hatua tuko tumefikia sisi Watanzania wa hali ya kawaida, maisha yalikuwa ni magumu, maana yake mafuta yakipanda kila kitu kinapanda, na maisha ukiangalia maisha ya Watanzania, maisha ni duni.
Katika siku za hivi karibuni, Watanzania wengi wamekuwa na kilio cha kupanda kwa bei ya mafuta, huku wakiitaka serikali kuangalia namna ya kuweza kupunguza ukali wa bei ya nishati ya mafuta. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na mswadakta, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW ikikutangazia moja kwa moja kutoka studio zetu za hapa mjini Bonn. Tunasikika mubashara kupitia mtandao wetu wa internet na pia kupitia redio wa shirika. Mwenyeji wako kwenye dunia yetu leo mchana ni mie Babu Abdalla. Tukiangazia taarifa nyingine zilizogonga vichwa vya habari huko nchini Kenya, vyama vilivyouhama muungano wa kisiasa wa Azimio la Umoja vimepata pigo baada ya msajili wa vyama vya kisiasa kuagiza watumie mikakati iliyopo kwenye mkataba wao kusuluhisha mizozo iliyopo. Vyama vya Maendeleo Chapchap na PAA ama PA vilijiondoa kutoka kwenye muungano huo jana, vikilalamikia unafiki kwenye muungano huo. Wakio Mbogo ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kitengo kinachoshughulikia mizozo kwenye afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kimetupilia mbali ombi la gavana wa Machakos Alfred Mutua la kukiondoa chama chake cha Maendeleo Chapchap kwenye muungano wa kisiasa wa Azimio la Umoja. Hatua hii inamuweka Mutua kwenye njia panda, ikizingatiwa kwamba tayari alikuwa ameshafanya makubaliano mapya na muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na naibu rais William Ruto hapo jana.
Kusema ukweli, Azimio wametufukuza, tabia yao imetufukuza, na tumeenda mahali tunatakikana. Kama mtu anakuacha saa hii kwa meza ile wanapanga vitu, halafu anakuambia don't worry, tukipata serikali utakuwa kwa hiyo meza.
Uamuzi wa kuhama muungano wa Azimio pia ulichukuliwa na chama cha Pamoja African kinachoongozwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi. Lakini kama anavyoeleza Benson Omwando, msomi na mchambuzi wa masuala ya siasa, vyama hivyo havijafuata sheria kikamilifu katika mchakato wake wa kujiondoa kwenye muungano wa Azimio.
Hajasema kwamba sheria iwaruhusu kuhama. Msajili wa vyama amewaambia kwamba hawajamaliza kutatua zile migogoro ambayo wako nayo ndani ya chama. Hii ni kumaanisha kwamba wakati coalition ya vyama inaanzishwa, lazima waweke kitengo ambayo kazi yake ni kutatua migogoro. Mnapokosa kuelewana katika kitengo hicho ndani ya chama, ndiposa unaruhusiwa sasa kuenda kwa msajili wa vyama. Pia unapofika kwa msajili wa vyama mkose kuelewana, alafu sasa tena unaruhusiwa kukata rufaa kwa the High Court. Inatumia nguvu ambayo zimepewa kikatiba kama koti kukusikiza.
Mtaalam huyu anasema ingawa huenda kuna mwanya kwenye makubaliano yaliyoafikiwa, mwongozo wa sheria ni kwamba mwanasiasa hawezi kuhama na
Kwa mengi, subscribe tafadhali.